Ipo stori ya kusisimua sana ya baba ambaye alikuwa bize sana na majukumu yake na hata akawa mzingatia mtoto wake wa kike mwenye umri wa miaka 13. Binti huyu akapata ujauzito na baba yake akaamua kufanya hivi. Yo, kuna stori gani hapa? Karibu kutazama simulizi ya huu mzigo kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Pia nikwambie hii ni channel yangu mpya, zile nyingine zilifungiwa. Hivyo kama hii ndo mara yako ya kwanza unakutana na hii channel, basi ujichelewa mwanetu. Bonyeza alama subscribe kisha bonyeza kengele ili wa kwanza kabisa kupata simulizi zote punde tu unapoweka hapa. Na pia nikupatie hapa good news kutoka Sasi Buying Area. Katika msimu huu wa sikukuu tuna punguzo la bei mpaka 10%. Hivyo fika dukani kwetu Kariakoo, mtaa Likoma na Masasi, opposite na kanisa la KKKT, ujipatie simu kali original na za kisasa kwa punguzo kubwa la bei. Mimi naitwa Dullekid. Okay, sawa, tuanze. Mzigo unaanza kumwonyesha mwamba mmoja hivi ambaye anaitwa Ken. Mjomba anaonekana anajiandaa ili aende kazini kwake. Pia hapa mtoto wake wa kike ambaye anaitwa Kamsi anaingia. Ken anamwambia Kamsi akajiandae ili ampitishe shuleni kwao. Kamsi akakubali, na baada ya muda baba na mtoto wake wanaonekana tayari wameshajiandaa kwa ajili ya kutoka. Na hapa inaelekea Kamsi anaishi na baba yake tu. Baadaye jioni Kamsi anarudi nyumbani na hapa anaonekana yupo na mchumba wa baba yake ambaye anaitwa Stacy, na wawili hao wanaonekana wanapendana sana hadi Kamsi anamwita Stacy mama. Kamsi na Stacy wanapiga stori sana huku wakiwa wanaandaa chakula. Baada ya kumaliza kuandaa chakula, Stacy anaonekana ameandaa mezani ili aje ale na Kenny, kwani walikubaliana kwa leo mwamba atawahi kuja ili wale pamoja. Sasa muda unazidi kwenda na Kenny bado hajaja. Stacy anampiga simu mwamba, ila mjomba haokoti simu. Bidada akamaindi kinyama kisha akalala kwenye makochi ili amsubirie Kenny arudi. Na baadaye sana Kenny anaonekana ndio anarudi nyumbani. Mjomba alisahau kabisa kitu ambacho alikubaliana na Stacy. Mwamba alivyoangalia mezani tu akagundua tayari ameshaharibu na akajua kabisa moto unaenda kuwaka. Mjomba akamwamsha Stacy na hapa akaanza kujielezea, ila Stacy tayari ameshamaindi na akamtolea povu jingi sana mjomba. Ken akasema alisahau. Stacy akamwambia mbona alimpiga simu na simu zake alikuwa okoti. Ken akasema simu yake ilikuwa silence na ndio maana hakuisikia simu ikiwa inaita. Stacy akamaindi kisha akaingia chumbani na kuchukua mabegi yake ili aondoke. Ken anajaribu kumtuliza Stacy ila bidada tayari ameshamaindi. Ken anamwambia Stacy yeye alikuwa busy na kuplan iwe hivi. Stacy akamwambia Ken hata yeye huwa anaenda kazini na wala hajawahi kutingwa na kufanya upuzi kama ambao ameufanya leo hii mwamba. Kisha baada ya kusema haya, Stacy akaondoka zake kwa hasira. Baada ya Stacy kuondoka, Ken akijaribu kumpigia simu ili watatue hili, ila bidada ndo hivyo hashiki simu na yeye. Kesho yake Ken anaonekana yupo na mtoto wake wanapata chakula. Kamsi anamwambia Ken kwa Ijumaa kutakuwa kuna kikao cha wazazi shuleni kwao, hivyo afanye aende. Ken akakubali na kaahidi atahudhuria. Muda huu huu Ken anapiga simu na bosi wake na hapa anatoka ili akaongea na bosi wake. Sasa Ijumaa imeshafika na Kamsi anaonekana anaelekea shuleni na hapa anakutana na mwamba mmoja hivi ambaye anaitwa Femi. Mjomba anamsimamisha Kamsi na hata anaanza kumwimbisha, ila Kamsi hakumsikiliza, yeye akaendelea na safari zake. Na baadaye jioni Ken anaonekana ndio anarudi nyumbani na anamkuta Kamsi amelala kwenye makochi. Hivyo mwamba anamuuliza mtoto wake mbona amelala kwenye makochi na hata uniform hajabadilisha. Kamsi hapa akaamka na akamuuliza baba yake kama akumbuki kwa leo alimwambia kuna kikao cha wazazi shuleni kwao, kwani mwamba hajaenda. Bwana mdogo anaongea kwa uchungu sana na anamwambia Ken yeye ndo mtoto peke yake ambaye mzazi wake hakuja. Kisha baada ya kusema haya, Kamsi akaondoka kwa huzuni na kuelekea chumbani kwake. Ken akajisikia vibaya mno. Mjomba alikuwa ameshasahau kabisa kwa leo kulikuwa kuna kikao. Mzee baba Ken anaonekana hatilii manane mambo ya familia yake, yeye yupo bize tu na kazi zake. Kesho yake asubuhi Ken akaenda chumbani kwa mtoto wake na akamwomba msamaha kwa makosa ambayo aliyafanya jana. Kamsi akamsamea baba yake ila akamwambia apunguze huo ubize na focus na familia yake. Ken akamwelewa mtoto wake na baadaye Kamsi anaonekana yupo nyumbani anajiandaa ili atoke. Bidada alivyotoka tu akakutana tena na Muni Femi. Hapa mjomba akamwimbisha Kamsi na bwana mdogo akakubali kuwa na urafiki na Femi. Bidada akasahau kabisa kuwa huni sio watu wazuri. Na kuanzia hapa urafiki wa Kamsi na Femi ukawa mkubwa sana, na kila mara wawili hawa wakawa wakiongea kwenye simu. Kamsi akabadilika sana na hata akaanza kujipodoa. Ken akaliona hili na hata akamuuliza mtoto wake mbona kama amebadilika. Kamsi akajitetea, Ken akamwelewa na kupotezea hili. Yeye hakuchukulia serious hata kidogo ili swala, akajua huenda mtoto wake atakuwa kwenye hatua za ukuaji tu. Baadaye Ken anaonekana yupo kazini na hapa mfanyakazi mwenzake anamfuata na anamwambia ni muda wa kuondoka, hivyo anamwambia Ken uondoke. Ken anasema yeye bado yupo hapa kwani ana kazi ambazo inambidi azifanye. Mjomba huyu anamshawishi sana Ken au anapata muda wa kushinda na familia yake. Pia Hapa anamwambia Kenny aenda kaongea na Stacy wasameane. Kenny akakubali na akasema atafanya hivyo. Na kweli kabisa Kenny baada ya kutoka hapa akaenda moja kwa moja kuongea na Stacy. Mwamba akamwomba msamaha Stacy na akamwahidi atabadilika. Stacy akakubali kumsamehea Kenny. Kenny akamwambia kesho atampeleka dina, hivyo ajiandae kesho saa 12 jioni wataenda kupata dina katika mgahawa ambao Stacy anaupenda sana. Stacy akafurahia kinoma na akajua sasa wameshasoti mambo. Na kweli kabisa kesho yake ikafika. Stacy anaonekana tayari ameshajiandaa kwa ajili ya kutoka out na mzee baba Kenny. Bidada akamsubiria sana Kenny ila mwamba hakurudi. Kamsi akamwambia Stacy baba yake hawezi kurudi sasa hivi, hivyo afanye akalale tu. Stacy akalalamika sana. Huko ofisini kwa Kenny, mjomba anaonekana bado yupo kazini. Mlinzi anamfuata na anamwambia sasa hivi ni saa 3 usiku. Mjomba anaangalia simu yake na anakuta miss call 35 za Stacy. Mjomba akajua tayari ameshaharibu tena. Mwamba akarudi nyumbani na akajaribu kumpigia simu Stacy ila bidada hakushika simu zake. Sasa kesho yake Kamsi anaonekana ana chati na hapa anaunguza. Kenny anakuja hapa na anamlalamikia mwanaye kwa siku hizi anazingua. Bidada anaunguza na yupo hapo hapo kisa simu tu. Mjomba hakutaka kufocus mwanaye ana chati na nani, yeye akalipuza hili tena. Siku nyingine tena Kamsi anaonekana ametoka shuleni na hapa yupo na rafiki yake ambaye anaitwa Joshua. Kamsi analalamika kwani darasani haelewi. Joshua akamwambia Kamsi yeye atakuwa anamfundisha. Kamsi akamshukuru sana mwamba. Hivyo suni tu Joshua atakuwa anaenda kumfundisha Kamsi nyumbani kwao. Na hata zikupita siku nyingi kama Joshua alivyoahidi akaanza kwenda kumfundisha Kamsi nyumbani kwao. Ila ndo hivyo, Kamsi yeye hayupo serious. Muda wa kufundishwa anachati na Femi. Joshua anamlalamikia Kamsi kuwa haelewi kwani yupo busy na vitu vingine. Mjomba anamwambia bidada afocus hapa na kitu ambacho anamfundisha. Kamsi akamwelewa Joshua, ila muda huu huu Femi anaingia hapa. Joshua akamaindi na akaamua kuondoka zake. Femi baada ya kuingia hapa akamwomba Kamsi amlete maji. Kamsi akaenda kumletea. Hapa mzee baba Femi akatoa chiga na hapa akaanza kuiburuta mzee. Mwamba hajali hata kidogo, yupo katika nyumba ya watu, yeye anakula fegi tu. Na huu ndio kwa taratibu wa mzee baba Femi kuja hapa kila siku, na hata akamfundisha Kamsi kupiga tungi. Wajomba wakakipati sana huku wakiwa wanakula tungi. Joshua yeye anamtazama Kamsi anavyoharibika tu. Sasa Kenny anapomtazama mwanaye anagundua amebadilika. Bidada ameanza kujipodoa, anajipiga lipstick za kutosha na hata wanja anapaka. Kenny anamuuliza mwanaye ni kwa nini amepaka hiyo lip balm kiasi hicho. Kamsi akamwambia Kenny siku hizi kuna baridi sana, hivyo analinda lips zake. Kenny akamwelewa mwanaye, ila mjomba ameshaanza kuhisi mwanaye amebadilika, ila mwamba kulifuatilia zaidi akahisi ni huenda ni hatua za ukuaji tu. Joshua yeye akaendelea kuwa karibu na Kamsi kwani anampenda, na mwamba akaanza kufanya jitihada za kumtenganisha Kamsi na Femi, na kweli mwamba akafanikiwa kufanya hivyo. Sasa siku moja Joshua alikuta pakti ya sigara nyumbani kwa kina Kamsi. Bidada ameshafundishwa kula chiga na mzee baba Femi. Joshua akamaindi kinyama, kisha akamfuata Femi kijiweni kwao, huku Joshua akashushia kipigo kizito sana, na baada ya kushushia kipigo mwamba akarudi nyumbani kwa kina Kamsi. Kamsi akashangaa sana. Joshua akamhadithia kila kitu Kamsi. Kamsi akamkandakanda majeraha yake. Joshua na yeye ingawa Kamsi hana majeraha akamkanda, na muda huu mzee baba Kenny anarudi nyumbani, wamba tayari wameshakandana. Kamsi akashtuka kinyama na akamwambia Joshua ajifiche. Joshua akajificha bafuni na Kenny alivinga chumbani kwa Kamsi. Mwamba hakugundua lolote, yeye akahisi mwanaye atakuwa amechoka tu na ndio maana amepumzika. Kumbe bwana mdogo ametoka kukandwa. Baada ya wiki kadhaa kupita, Kamsi anaonekana ana ujauzito na bidada hajamwambia chochote baba yake. Na siku hii wakiwa wanapakua chakula, ghafla Kamsi anadondoka. Baba yake anampeleka hospitalini na baada muda tunaona tayari wamesharudi. Hapa mzee baba Kenny tayari ameshajua kwa mtoto wake ana ujauzito. Mwamba haamini hata kidogo kwa mtoto wake mwenye umri wa miaka 13 tayari ana ujauzito. Kamsi anamuomba msamaha baba yake, ila ndo hivyo tayari mzee baba Kenny ameshamaindi. Mjomba akamwambia mwanaye kesho itambidi ampeleke kwa huyo mtu ambaye amempatia huo ujauzito, kisha yeye akasepa zake. Na kesho yake mapema kabisa Femi anaonekana anakuja na pombe nyumbani kwa kina Kamsi, na hapa anakutana face to face na Kenny. Kenny anamzingua sana Femi na hata anamuuliza mwanaye kama huyu mpuzi amempatia huo ujauzito. Kamsi anasema sio huyo. Kenny akamzingua Femi na hata akamwambia hataki kabisa kumwona karibu na mwanaye. Femi akamwelewa, kisha yeye akaondoka zake. Kamsi na baba yake wakafunga safari hadi nyumbani kwa kina Joshua, huku wakamkuta Joshua akiwa anafua. Mzee baba Joshua anaishi na mama yake tu. Kenny anamlalamikia sana Joshua kwa amempatia ujauzito mwanaye. Mzee baba analalamika sana, lakini mama yake na Joshua anamwomba msamaha mzee baba Kenny, na Kenny anakubali kuwasamea kwani Wamba ni maskini kinyama, hivyo anaona kabisa akimwacha mwanaye hapa atateseka sana. Mjomba akaondoka na mwanaye. Mzee baba baada ya kurudi nyumbani akagundua kabisa yeye ndo chanzo cha haya matatizo yote.
Kwani alikuwa hampati muda hata kidogo mwanae. Hivyo mjomba akaenda kumwomba msamaha mwanae na wawili hawa wakapatana tena, na kuanzia hapa Kenny akawa akimhudumia mwanae kwenye kila kitu ambacho anakihitaji. Joshua na yeye licha ya umaskini ambao wanao, mwamba akawa akimletea matunda bidada, ila Kenny anamfukuza. Lakini licha ya yote, Joshua hakukata tamaa, akawa akija hapa mara kwa mara, na hatimaye siku moja Joshua akamwomba msamaha sana Kenny na akamwambia anataka kuwa karibu na mwanae. Kenny akamwelewa Joshua na hata akamruhusu kuwa karibu na Kamsi. Pia hapa Kenny na Stacy wanasameana na wawili hawa wanarudisha tena penzi lao, na hapa Kenny anasema tayari ameshabadilika na kuanzia hapa atakuwa anaipa familia yake muda. Muda huu huu Joshua anaingia, mjomba amekuja na matunda. Pia hapa kelele zinasikika, uchungu umeshampata Kamsi na bidada alifanikiwa kujifungua vizuri kabisa mtoto na familia ikiendelea vizuri na mzigo ukaishia hapa. Sasa niambie kwenye comment section umejifunza nini kutoka kwenye hii filamu. Mimi kwa hapa sina la ziada tena, tukutane kwenye mzigo mwingine, ila nikukumbushe tu hii ni channel yangu mpya, zile nyingine zilifungiwa. Hivyo kama hii ndio mara yako ya kwanza unakutana na hii channel, basi usishtuke mwanetu, wewe bonyeza alama subscribe kisha bonyeza kengele ili wa kwanza kabisa kupata mizigo yote ambayo nitakuwa nidondosha humu. Pia nikupatie hapa good news kutoka Sasi Buying Area. Katika msimu wa sikukuu tuna punguzo la bei mpaka 10%. Hivyo fika dukani kwetu, jichagulie simu ambayo wewe unaitaka, alafu utapata punguzo la bei mpaka 10%. Upewe nini tena? Duka letu lipo Kariakoo, mtaa wa Masasi na Likoma, opposite na kanisa la KKKT. Na ofa hii mwisho ni Januari 1. Pale Instagram mimi natumia Dullekid, fanya kupita pale na unifollow na mimi nitakufollow back. Mwanao kabisa ninazungumza hapa, mimi naitwa Dullekid. Asante na kwa heri. Have a good time. Enjoy. Bye bye.